For you baba, for you mama, nakupa gada gada for you mama, for you dada. Hii ngoma nashindwa kutaja maneno yake jamaa alivyoimba, lakini nakumbukaga melody tu.
Ah.
Nafananishaga hii beat na nani ujue?
Hata sama ukweli.
Beat ya nani huyu?
Hata kwetu hapo.
Wewe usikie.
Ehe, umeona?
Na roho mbaya so kwenu tu.
Yeah. Yeah.
Hata kwetu
Hata kitu
Ipo wazi sana hiyo.
hapo.
kichokeo sishangai.
Love, binadamu ndivyo tulivyo.
Mimi najua binadamu ndivyo tulivyo.
Mule mule.
Ipo wazi sana hiyo.
Kitokea kumbe bana Chidi na Mariondo walipita huko eh. Pumbavu zao.
Hamna jipya chini ya jua.
Da. Bana, ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni Dar es Salaam. Washikaji zangu, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo, kwa sababu leo pia kwenye off air tuko na mitikasi mingi ya kuzungumza naye mshikaji wetu, lakini pia saa hii tuko na taarifa njema kutoka Azam TV.
Yes.
Kimewaka na soko ni moko, soko ni moya.
Cha juu zaidi. Sasa kupitia kampeni ya Kimewaka Soko ni Moko cha juu zaidi. Hii ni ina lengo la kuendelea kuwapa wateja wa Azam TV unafuu mkubwa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika when it comes to malipo. Na uzuri ni kwamba ukishafanya hivyo unapata burudani mbalimbali za Azam TV kama vile michezo, tamthilia kali, habari na katuni za watoto. Unaambiwa ukilipia 28,000 kupitia Azam Pesa unapanda cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Najua umenisikia. Of course unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote, na hii ndio maana tunasema kimewaka sokoni moko cha juu zaidi. Wai sasa hivi ujipatie ofa hii, na kama huna kisimbuzi hakikisha unakipata mapema ili uendelee kufurahia burudani zetu za Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote. Na nikwambia tu tarehe 27 tamthilia mpya tena inakuja.
Eh bana.
Hey.
Ukiachana na hiyo ya jana.
Hiyo jana Beautiful Revenge. Kuna nyingine inaitwa, ngoja nitakumbuka jina lake nitawaambia. Kali sana ya Kituruki.
Eh bana.
No, noma.
Kwa Azam wanachokifanya ni kubandika bandua.
Ai.
Bandika bandua. Noma na nusu. Washikaji zangu Feruzi tuko naye kupitia off air ya Planet Bongo, lakini pia Bosho Ninja. Bosho napenda sana Bosho anachokifanya kusema za ukweli. Bosho one of the best.
Of course.
Kirikiri.
Rapper.
Anaandika sana, anachana sana, ana deserve kuwa na hela nyingi sana. Sasa sijui inabidi aanze kuimba kibao kata au sijui aimbe naye Bongo Flava au aimbe singeli ili apate hela, kwa sababu kwenye hip hop atachelewa sana Bosho.
Kwa nini? No, hip hop hiyo hiyo. Mbona kina AY na Mwana FA wamepata?
Hawajapatia kwenye hip hop.
Umejibu vizuri basi.
Wamepatia wapi?
Siendelei.
Hawajapata kwenye hip hop.
Wamepatia wapi?
Kwenye michongo chongo yao tu.
Sasa hapo sasa ni mtu mwenyewe kuweza kuitumia hiyo platform vizuri kutengeneza michongo mingine.
Lakini hip hop ndo njia.
Umeona ulivyosema kwamba hip hop ndio njia. Watoto wa Bongo Flava hawajatumia Bongo Flava kama njia.
Ndo njia.
Wamepata hela kupitia Bongo Flava hiyo hiyo. Unasikia sijui nani kauza mangoma yake bilioni 4, kanunua nyumba Mbezi, sijui kafanya hivi.
Ah. Catalog.
Watu wa hip hop hivi hadi sasa hivi sijapewa taarifa ya Mchina yoyote alionunua muziki wa hip hop. Hivi nani kauza kwa Mchina? Nikimbishi katalogi yake haijielezi, anayo ghetto mwenyewe. Sasa Mchina ananuaje katalogi iko ghetto?
Nikimbishi ili Mchina kwanza aweze kufanya biashara na Nikimbishi, inabidi ule mzigo upandishe. Alafu Niki aliniambia atakuwa anaachia ngoma mpya kila siku, lakini sio ngoma mpya. Zile album 13 zile anaanza kuzipandisha kwenye digital platforms.
Kuzipandisha kwenye digital. Ah.
Sasa sijui ni Unju Binunuki kimemkuta nini hapa katikati. Ila mimi amenithibitishia hiyo, nilikaa naye sehemu akanambia. Kwa hiyo nadhani Niki akirudisha ngoma zake kwenye platforms nyingi itamsaidia sana hata hawa wanaosema hawajui nyimbo zake kuzijua.
Sasa akifanya hivyo itamchukua tena miaka 10 ijayo kuja kufanya biashara hiyo ya digital.
Inategemea.
Sio inategemea.
Inategemea.
Digital haitegemei.
Digital si algorithm tu, algorithm ikitokea mtu
Sasa algorithm ya album ya kwanza ni Kimbishi, mtu aje Mchina aje kununua leo ampe hela leo.
hawana maana. TikTok wanaweza hiti ngoma yoyote tu sasa hivi.
TikTok Unju yuko TikTok.
Si ndo anakuja mwanangu Unju Binunuki anarudi. Unju Binunuki anaingia kote huko.
Anyway.
Anapandisha mzigo.
Ah, kwa kumbe ili mchina anunue katalogi yako lazima ike kwenye platform hizi digital platform
Lazima aweze kufanya biashara.
Mchina ananunua kwa sababu anaangalia numbers pia za, anaangalia numbers za kazi zako kwamba numbers zipo, kwamba akisema akafanye promotion ya kazi zako atapata hela.
Basi bado utachelewa. Kazi itakuwa kubwa. Trust.
Trust me, trust me. Nikimbishi siku mbili tu.
Kazi
Trust me. That's my boy, trust me.
labda
Mchina haendi kuuza ngoma Mtwara, Mchina anataka kuuza Universal.
kwani mamu yupo?
Mamu
Yule si alikuwa ananunua CD
Sasa mama sasa hivi tunabadilishana. Yule alikuwa ananunua ile
sikabadilika.
kanda VHS zilikuwa zinapita pale kwa mamu.
mkono kwa mkono.
Labda hiyo.
Mamu anataka shughuli. Mamu hataki habari za digital platform.
Sasa mama mwenyewe si ndo Niki siku hizi anafanya hivyo, unataka mzigo anakupa CD mpe chake atembee. Kwa Niki ka change amekuwa mamu mwenyewe.
Ndio nimesema labda mamu.
Sasa hivi tunamwambia toka huko nenda Uchinani.
Mamu mbishi. Kaka anaenda kama mamu mbishi.
Da, tunauzungumzia muziki miaka mingi actually, na hapa ndipo sema ambapo tunazungumzia Bongo Flava vizuri, kuanzia waliochonga barabara mpaka ambao wamekuja hapa katikati wanaenda na ambao tutakutana nao tena baadaye.
Na miongoni mwa wasanii ambao wanasifika kwa kuchonga barabara hii ya Bongo Flava vizuri, mwenzetu Dully Sykes hadi crown amekuwa anapewa. Like yeye mwanzilishi wa Bongo Flava and stuff, kwa maana alikuwa mtu wa kwanza kabisa kurekodi ngoma za kuimba na vitu vingine kama hivyo. Sasa Ferooz amekuwa ni mtu ambaye anapinga sana hizo statement kuhusiana na Dully Sykes au vibane.
Feruzi hataki kusikia swala la kwamba Dully Sykes ndo kaanzisha Bongo Flava kwa sababu anasema kwamba yeye Dully ndo kawaiga Daz Nundaz kwa sababu wao ndo ilikuwa style yao ya kuimba ile.
Hataki wenyewe.
Hapo wamezitoa R&B, wamezitoa R&B eh. Kwa tunawatoa, tumtoe nani yule Mr Paul eh? Na wale Unique Sisters tuwaweke kando.
Wote.
Tuweke kando
Tubaki na hii Baibuda ambayo ndo Baibuda hii ambao wameimba imba hii.
Baadaye nilikuwa sije kujua kumbe Feruzi kaanza muziki kabla ya Dully.
Ni hiyo, ni katika hizo zama, lakini Dully alikuwa anachana.
Kwa mujibu wa maelezo ya Ferooz anasema Dully alikuwa anachana na yeye alipotaka kuhamia kwenye kuimba alikuwa anawaiga hao kina Feruzi.
Alikuwa anachana.
Kwa Feruzi anataka kusema kwamba muziki wa Bongo Flava ameanzisha Daz Nundaz.
Si ndio point hiyo?
Tunaye Ferooz kwenye off air vya off air.
Yaani tunataka tu point ni kwamba mziki huu wa Bongo Flava ambao ndio Baibuda, ambao ndio wanaofanya kina Mbosso.
Dully Sykes ambaye anapewa crown kama ndo alianzisha, alikopi kwa kina sio.
Daz Nundaz wanasema sio Dully Sykes.
Sasa vya off air tunavileta on air kupitia Planet Bongo.
Sio wanamaanisha maji ya shingo, maji ya shingo. Si ni pale?
Feruzi si aseme mwenyewe, shida iko wapi? Tuko naye kwenye line live kabisa hapa kupitia Planet Bongo eti.
Kweli bwana, kweli.
Yaani kwa kifupi mimi nachoweza kuambia, nachofahamu mimi kwamba Dully Sykes yeye ni msanii wa kitambo wa Bongo, yaani msanii wa tu Bongo Flava kongwe, lakini huwezi kusema yeye Dully Sykes ni mwanzilishi wa Bongo Flava kwa sababu hakuna fact yoyote kusema yeye ni mwanzilishi wa Bongo Flava. Bongo Flava ilishaanza muda mrefu, kama kusema labda Bongo Flava design, kwa sababu hata Profesa Jay alishaanza kutoa hiyo chemsha bongo kabla hata ya Dully Sykes fanyaje toa single. Wasanii wengi kina Soggy Doggy hao walishaanza kutoka, wasanii wengi kina kama useme Unique Sisters nani walishaanza kutoka, wengine walikuwa wanaimba R&B, wote walikuwa kwenye muziki ndio unakuja katika milindimo hiyo hiyo ya Bongo Flava huko ndiko lake. Kwa hiyo sasa ilipofika time, umeona, ilipofika time Dully Sykes yeye alirekodi track yake kwa milindimo hiyo hiyo kutokea, lakini yeye alikuwa na rap. Ndio maana unaona alipotoa nyimbo ya kwanza kabisa Julieta, Julieta ukisikiliza hata ukiplay hapo utamsikia Dully Sykes ana rap, umeona. Ukija kwenye track ya pili, wakati huo anatoa Julieta, sisi bado kiukweli tulikuwa hatujaanza kurekodi, lakini tayari tulikuwa tumeshaingia kwenye game ya muziki, tayari tulishaanza, kwa sababu tumetoka wote from underground, wasanii wanaona wanafahamu wakina TJ Moe au yani tangu huko X Plastaz, wasanii kitambo, yani kwa kifupi. Kwa hiyo sisi tulichelewa tu kurekodi, ila yeye alitangulia kurekodi, lakini sio kama alitangulia kurekodi ndio inamaanisha eti yeye ndio mwanzilishi, kwa sababu yeye alikuwa na rap kama wasanii wengine na rap. Ndio maana kusema alivyoanza Julieta alikuwa na rap, sisi tulivyoanza na Maji ya Shingo tulikotoka tu, sisi ndio tuliintroduce style ya kuimba, umeona, kwa sababu tuliingia na style ya Maji ya Shingo tukawa tunaimba, verse ya kwanza mimi naimba na verse ya pili unaona Dazi anaimba na mtu ana rap, umeona. Track ya pili ilipotoka ilitoka Nyambizi, ambayo Nyambizi nayo Dully bado alikuwa ana rap bado, ambayo Nyambizi ilitoka siku moja na Kamanda, umeona. Ukisikiliza Kamanda na Nyambizi ndio utasema nani alianza kuimba kati ya Dully Sykes na Daz Nundaz, umeona. So ikaenda track ya tatu, sisi tukaja kutoa Barua, umeona, bado tunaimba. Kwa hiyo baada ya kutoa Barua, wasanii sasa wa soko kidogo likawa linasumbua, kwa sababu sisi track ya kwanza ambayo ilienda sokoni na ikafanya mauzo zaidi ilikuwa ni Kamanda, umeona. Kwa hiyo Kamanda baada ya kununuliwa na mdosi, wasanii wakaanza kusema bwana kwamba muziki ya rap ifanyaje, hii muziki ya kuimba ndio inauza. That's why hapo ndio chanzo cha Dully Sykes kuhama kutoka kwenye muziki ya kurap na kuingia kwenye muziki wa kuimba, kwa sababu muziki ya kurap ikaonekana kwamba haina soko. Na yeye alikuwa anajulikana kabisa muziki wake alikuwa anafanya rap ya Mwanasesere, sio rap ya ile kusema kwamba ile rap ile yenyewe kabisa. Kwa hiyo kwenye kifupi kwenye muziki ya rap kidogo aliona kama hapawezi anapashindwa. Kwa hiyo ikabidi akimbilie kwenye muziki yetu ya kuimba, ambayo muziki ndio ilikuwa muziki ambayo inauza sokoni.
Nashindwa kuelewa.
Sasa rap ya Mwanasesere si ndio ilikuja na uimbaji? Kwa sababu rap ya Mwanasesere ilikuwa na ile Julieta mpenzi, penzi letu bado lipo pale kwenye chati.
Kwenye post of the day leo kuna jamaa anajiitwa anajitafuta, anasema usijenge aina ya maisha ambayo yatawavutia watu unaowadharau.
Umeelewa nini?
Inahusiana nini na Dully?
Usijenge aina ya maisha ambayo itawavutia watu unaowadharau. Kwa sababu wewe na wao wote mtakuwa jambo moja, kwa sababu maisha yako kumbe wao pia wanavutiwa nayo.
Au na wadharau.
Wanakudharau.
Mimi ninawadharau.
Wanaokudharau inabidi siku moja wakusalimia kwa heshima.
Wanisalimie kwa heshima.
Kwa hiyo ukiona unachokifanya kinawavutia wanaona familia. Maana yake wewe mwenyewe na wao wote inabidi mdharauliane tu. Haihusiani na topic tulikuwa tunaiongelea hapa.
Nishakuelewa.
Ehe.
Okay, fine.
Ni kwenye post of the day.
Kwa tubadilishe historia kwamba Muziki wa Bongo Flava umeanzishwa na Daz Nundaz, si ndio?
Sasa Daz Nundaz, tubaki kwenye rap ya Mwanasesere, tusikimbie. Rap ya Mwanasesere ndio ambayo ndio sehemu ya kwanza, tukubali tukatae, ndio sehemu ya kwanza ambayo ilitupa sisi njia, ili pave way ya Bongo Flava hii. Kwa maana gani?
Ambapo hiyo rap anaifanya nani?
Dully. Kwa sababu tunakubaliana kwamba Daz Nundaz hawakuwepo na wao wamekiri. Sisi tunasema ile Julieta mpenzi, penzi letu bado lipo pale kwenye chati. Aha. Ile haikuwa R&B. Haikuwa R&B. Hiyo ndo ili pave way kwenye hizo sijui maji ya shingo vitu vitu. Japo wazee inawezekana na wao walikuwa wana madude yao ndani, lakini palikuwa pana hiyo ambayo ndo testi ya kwanza ya Baibuda. Kama tunachomoa tuseme haikuwepo tusemeni, lakini hiyo ndio testi ya kwanza ya Baibuda ambayo kaiimba Dully.
Sawa, tupo na Ferooz bado. Hivi unajua hii crown Dully ni kama kaichukua kaipokea kaivaa.
Si ndio?
Tunamzungumzia kila siku na tunaona vile ambavyo kweli watu vijana wanamheshimu sana, mpaka tunasema kwamba kama unafanya muziki hujafanya collab na Dully we bado sana.
Na sio vijana tu, historia pia imeandika kwamba Dully ndo kaanzisha muziki.
Like hey. Kaanzisha. Kwa maana kwamba hiyo crown alisema Rich, kama hujaimba na Dully we bado kazi unayo.
Kama hujaimba na Dully hujatoka.
Hiyo ni kauli ambayo inabidi igongelewe msumari.
Ndo naigongelea hapa.
Ibaki hivyo hivyo.
Hiyo sidhani kama atakuja kutengua mtu.
Sasa Feruzi, hii crown bado anayo Dully, unasemaje?
Sio tunamvua crown yake, sio crown yake, kwa sababu yeye hiyo crown alijivalisha, sababu Dully anajulikana mtu wa kupenda sifa. Yeye anajiita Mr. Misifa. Kwa hiyo labda anafanya vitu hivyo, alifanya hivyo vitu hivyo kama kwa sifa, watu wakachukulia labda ni serious, lakini hiyo sio crown yake, umeona, sio kofia yake, kwa sababu ukiangalia hakuanzisha yeye muziki wa kuimba, yeye alikuwa na rap. Sikiliza Julieta, hata ukiplay hapo ni ana rap. Ukisikiliza hapo Nyambizi, bado Dully ana rap. Umeona, Dully anaanza kuimba kwenye Salome, tena Salome yenyewe unamsikia kabisa anajifunza kuimba, anaanza kuimba na anaimba tena, anaimba kwa melody moja, umeona, unasikia kabisa hata uimbaji wake. Wewe weke, afu ukisikiliza Barua na ukisikiliza na Salome utaona hadi mipigo ya beat inaendana, hadi flute zile filimbi na kila kitu, kwa sababu hiyo muziki tulipiga kwa producer mmoja Mika Mwamba, na yeye Dully naye alikuwa anarekodi hapo hapo kwa Mika Mwamba. That's why akabadilika kutoka hapo hapo, alitusikia hapo hapo studio.
Dully reaction yake ikoje kwa hiki ambacho mmekizungumza? Mmeshaongea naye au kwa hizi taarifa zikimfikia reaction yake inakuwaje?
Mimi nilikutana naye Mwanza na nikamuelezea na nikamwambia Dully, tumeshangaa unavyowadanganya watoto ma Gen Z, unasema kwamba wewe umeanzisha Bongo Flava, umeanzisha Bongo Flava katika fact zipi? Umeona? Akaniambia oh, mimi sijui nilikuwa naimba imba, sijui melody, sijui naimba imba harmony, lakini ukiangalia alikuwa imba hata yeye alikuwa anaimba sasa ni Kimdalini ndio anapiga hizo bridge na nini. Kwa hiyo sijaona kama yeye ana point fact kusema kwa yeye alikuwa anaimba. Yeye kakubali tu kwamba alikuwa ana rap.
Du. Hey, kesi ishakuwa ngumu. Kesi isha. Naombeni twende kwanza tukalia sala pili. Naona kama ninaanza kutetemeka. Hili jambo lishakuwa zito. Jamani, inabidi kuna siku tutakuja kukutana na barua ya Dully naye anajiengua kwamba hataki kuhusishwa na Bongo Flava, hataki kufanya mambo yake hayo, anataka astop ajikite na biashara zake kwa sababu disrespect anayopewa kwenye Bongo Flava imefika pabaya.
Unasema atajistaafisha?
Kwa sababu kwa miaka 20 amekuwa akionyesha kwamba yeye ni bora, lakini pia ameonyesha support 100% na amekuwa akieleza hadharani venye ambavyo alipambana kuisimamisha Bongo Flava na kuifanya iwe hivyo applicable kwa watu, na the way ambavyo ameinspire vijana wengi sana kufanya kile ambacho alikuwa anafanya.
Which ni kweli.
Sasa ile credit ambayo amekuwa anaitunza kwa miaka 20 na inakuja inaenguliwa sasa hivi na wana ambao alianza nao. Inamaanisha nini? Bora Dully kabla mambo hayajawa mengi, kuna siku atakuja kuchoka naye, kwa sababu inakuwa kila siku anajieleza bwana, mimi ndo nimeanzisha, wanapinga, mimi ndo nimeanzisha, wanapinga. Kuna siku atakuja kuona bwana, ya nini mie na waache na Bongo Flava yenu.
Nakaa zangu pembeni. Tena anasema acha kuwadanganya Gen Z.
Sasa unajua
Feruzi anasema alimwambia Dully acha kuwadanganya Gen Z, wewe hujaanzisha.
hapo Dully asinge, unajua unapozungumzia Daz Nundaz unakuja kundi la watu. Ukiwa peke yako wale jamaa.
Kwanza tuanze sala pili, alafu
Feruzi.
Ngoja tumsikilize mkubwa na hoja zake. Si ana pesa mkubwa, lazima tuelekezane jamani.
Hoja tumezisikiliza hapa.
au tumpigie na Dully mwenyewe tumsikilize.
Whatever, lakini ukweli lazima usemwe. Ukweli lazima usemwe.
Mauli leo guys.
Julieta kuna sehemu Dully kaimba.
Ambapo Feruzi anasema mule ya kuimba alikuwa anajifunza.
Mimi nawaambia
Karapu kitu sasa karapu ndo haya sasa, okay fine.
Feruzi, inakuwaje?
Shwari shwari bwana, nafasi vizuri hapo, unaweza ukanipigia kama dakika moja mbili.
Hilo limeisha mkubwa wangu, dakika moja nakupigia.
Baridi, baridi, baridi.
Dakika moja mbili nipigie.
Haina noma. Bwana Feruzi namcheki hapa sasa hivi tunazungumza naye, lakini nataka nimcheki Dully kwanza.
Ah, anapaki gari eh?
Haiwezekani haya mambo kwa sababu tumefika level ambayo haiwezekani muziki haujulikani mwenye nao nani.
So kweli bwana. Mwenye nao juu.
Katika vitu vinavyosababisha
Kwa sababu yani
katika vitu vinavyosababisha sanaa haiendelei sana, kupata watu sahihi wa kuwa respect, kwa sababu watu hawajui nani wamheshimu, nani wampe heshima fulani, nani ana deserve kuwa hiki.
Recognition.
Kama taifa tunajua kabisa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na wazee wetu wa kipindi hiko walihakikisha ya kwamba wanalikomboa taifa na taifa linabakia kuwa huru, wakapigania taifa.
Hivi
Lakini sifa ya alo contribute mchongo mzima na alokuwa anawaongoza kwa kipindi hiko ikabakia kuwa pale pale kwamba Mwalimu Nyerere ndo mkombozi wa taifa, ndo baba wa taifa.
hivi
Imagine kungetokea wazee wengine wakwambie mimi mwenyewe nilipigania taifa, mimi mwenyewe baba wa taifa, ingekuwaje hadi sasa hivi? Lakini taifa zima tunatambua kwamba Mwalimu Nyerere alihusika, kapambania taifa, yeye ndo baba wa taifa.
ingekuwa vipi? Hivi tofauti ya respect na recognition ni nini? Unajua kuheshimiwa wanaweza kuheshimiwa wote, lakini kurecognize ndo
Lakini ku recognize kwamba ni fulani.
Recognition kwanza, anaye kurecognize anatakiwa kuwa real, hadanganyi, yani ameamua kutoa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
changamoto. Ndo hicho kitu
Ndio maana anasema real recognize real, kwamba ukweli siku zote kitu cha wazi huwa kinathubutu kutambua mtu muwazi, muungwana.
kinatambuliwa na muwazi.
Mbona hujapenda hiyo ya muungwana? Hiyo ya muungwana hujapenda?
Wewe utawavua watu vyeo, mimi nakwambia. Utawavua watu vyeo hapo kwenye uungwana.
Uungwana. By the way, shout sana kwa Yas washikaji zangu. Shout sana kwa Yas kwa sababu wao ndo wanatupa nafasi sisi ya kuendelea kushine, kutamba sasa hivi kwenye sala pili la Planet Bongo. Nitambue uwepo pia wa SMS ambazo zinamwagika. Huyu anasema acha niseme ukweli ni kwamba I love you more than you think. Hujui, hunijui sikujui, but nakukubali sana mwanangu, happy birthday msafi. Naitwa Nusra kutoka KLM. Hii ni Kilimanjaro
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Bana, Nusra. Nimependa maneno yako kusema za ukweli.
Ila anakukubali sana.
Ila ananipenda yani. Liwalo na liwe. Noma sana shikaji zangu. SMS kiukweli ni nyingi zinazomwagika hapa kwa ajili ya kuniwishi mnyamwezi wenu. Nimegundua kumbe wanangu waga mnanipenda. Japokuwa waga namwaga sana moto eneo hili. Kumbe waga mnichukii. Naongea ukweli, nimependeza na upendo wenu kudadadeki. Na anasema anaitwa Sebastian kutoka Arusha. Anasema muziki hapo nyuma kulikuwa na majina ya Daz Nundaz, Daz Baba, Daz Mwalimu, Daz Skendo na kadhalika. Nataka kujua kuwa maana ya neno Daz. Kuna Daz Nundaz, Daz Baba, Daz Mwalimu. Yaani sawa Daz Daz ya wote, si ndo Daz Nundaz wenyewe.
By the way, Daz Mwalimu na Daz Baba ni mtu mmoja. Daz Mwalimu lilianza likaja Daz Baba baadaye. Hata ukiangalia ndugu zangu usinitafute video featuring Daz Mwalimu.
Usinitafute.
Featuring Daz Mwalimu.
Ila ndo Daz Baba.
Ndo Daz Baba yule.
Ah, okay.
Na hiyo na hicho ni kipindi ambacho nadhani mawe mengi yashaendaenda. Nadhani kwa form 6 form 5 pale.
Si ndivyo? Bana, taarifa za Yasi washikaji zangu ni kwamba Yasi ndo mtandao wa viwango nchini.
Of course.
Ibakie kuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo miaka yote. Tuko na Bosho Ninja washikaji zangu. Bosho bwana, nimependa alichokifanya kwenye ile ni bars ngapi zile?
40 bars.
4 bars 40.
Zile bars 40 kusema za kweli Bosho amezitendea haki. Mimi namkubali sana Bosho Ninja. Ni vijana ambao natamani wawe na hela nyingi sana. Sasa kwenye ile goma nimeona amechana vitu vingi sana. Unajua Bosho leo kabibana anaweza kukupitia hata kama mwanae.
Inategemea na kaamkaje.
Yo sig.
Unashangaa tu nilikuwa naye jana huyu.
Young Killer aliwahi kusema ukinitoa mimi na Fid Kadigo ndo rapa bora.
Si ndivyo?
Sasa Bosho akaja akasema ukimtoa Fid na Kadigo yanabaki majengo ya kubanda.
Mwanza.
Yaani Mwanza huko. Yaani hata Young Killer pale anakuwa haonekani tena. Sasa tukasema inabidi tumuulize, atuambie alikuwa anamjibu Young Killer ama ilikuwaje?
Mimi jaribu tu kuwaza kwenye upande wa pili kwamba uko Mwanza Kadigo anajua kwamba Mwanza ukimtoa Fidi na geto anabaki majengo tu ya kubanda, unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya sio swala la kujibu ile line, hapana. Ilikuwa ni namna tu ya kujaribu kuwaonyesha watu wengine kwamba ukiondoa hao ambao labda mnahisi Mwanza ni wakali, pia wako watu fulani pia nao ni wanoma. Kwa hiyo shout out to Ghetto Ambassador, is my brother na ni rapa mkali na ni msimu mkali long time, yani sio jana sio juzi, so I appreciate.
Kwa sababu Ghetto Ambassador naona kama wewe ulienda kumjibu Young Killer. Umeelewa?
Sasa hiyo Ni namna ya mapokeo ya mtu. Inawezekana kwa mtu mwingine lilienda kama jibu, kwangu mimi ulienda tu kama hoja au kama sentensi au kama msimamo. Kwa kila mtu anaweza akaitafsiri venye ambavyo anataka, lakini haikuwa kwa ubaya wala hakuna mahali ambapo nime disrespect Young Killer kwamba Young Killer sijui ana na ni namna tu ya kuifanya setup ya mstari wako na ukakaa sawa sawa ukaweza kuleta maana.
Young Killer alichukuliaje? Kwa sababu labda kama
Mimi sina ushikaji na Young Killer. Sijawahi kuongea naye, sijawahi kuonana naye.
Haujawahi kuwa na ushikaji na Young Killer wala hujawahi kuongea naye wala kuonana naye?
Sijawahi, hata sijui kama ananifahamu. Mimi namjua ila sijui kama ananijua.
Bana, hii nayo ishakuwa nzito. Kwenye hip hop moto, kwenye Bongo Flava moto.
Nako moto.
Watu wa Bolingo tunao wasija wakaanza kila mtu akasema wala alianzisha hii Bolingo. Pata kwa hapa hapa kuchi hapa.
Nani alianzisha kwenye Bolingo?
Huko sijui kwa kweli. Sasa kataja jina la mtu hapa wakaanza kuniwashia moto.
Ukasa
Hapana.
Kunazo bendi maarufu.
Walikuwa hapo kina Super Nyamwela. Mimi sitaki.